Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha urembo na mitindo cha Daily News Digital kinachokujia kila wiki. Leo nakuletea dondoo nyingine kuhusiana na muonekano wako kwenye mavazi ya kushona. Kuna msemo mafundi wanapenda kuutumia kuwa mshono hauji na mwili. Hii ikimaanisha kuwa mshono uliouona sehemu na ukatamani kuushona kisha ukauchukua kwenda kumuonyesha fundi ili akushonee, lazima uelewe kwamba kuna uwezekano mshono huo usikupendeze, kwani umbile lako linaweza kuwa haliendani na mshono husika. Daily News Digital imepata fursa ya kufanya mazungumzo na mbunifu wa mavazi na mmiliki wa MNM Clothing Line Rahma Bajun aliyeko Mwenge jijini Dar es Salaam. Anashare nasi vitu gani vya kuzingatia pindi unapopanga kupeleka nguo yako kwa fundi ili uwe na muonekano mzuri unaopenda.
Nadhani vitu vya msingi hasa ambavyo mtu anastahili kuangalia wakati anakwenda kushona. Kwanza, inabidi aangalie aina ya material ambayo amenunua, kwa sababu sio kila material inafit kila design. Kwa mfano kuna gauni huwezi ukashonea shifoni. Ukishona shifoni mwisho wa siku fundi atakukusanyia, kusanyia, kusanyia, utaanza kusema mbona nguo yangu haina finishing nzuri, kwa sababu ya aina ya material ambayo uko nayo. Kwa kuna nguo zina fit vizuri, hasa hizi za kuachia, chiffon is the best material for it. Za kubana tafuta cotton nzuri ina ambayo tena hasa zikiwa ni za kustretch kidogo zinakufanya inakuwa perfectly nguo ambayo inakufaa. Kingine pia ni cha kuzingatia ni maumbo yetu, kwa sababu sio kila nguo ni kwa kila aina ya umbo. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama mimi ambaye ni mnene najua kabisa I have to design nguo ambazo ni plus size kwangu mimi kuvaa ili nipendeze. Kuna aina nguo nikivaa nikishaonyesha tu tumbo langu lina pingili 4 4 5 5, nikitoka nje mtoto ananiona ni kituko, kwa siwezi kupendeza. Lakini kuna nguo nikivaa kiatu changu kizuri, nime put on labda kwa mfano accessories zangu, naonekana mzuri zaidi kuliko hata mtu ambaye amevaa nguo ambayo ningeenda kwenda mimi kuishona. Kwa lazima ujue umbo lako wewe likoje ili uweze kutengeneza nguo ambayo inakufaa. Tatu, unapoenda kwa fundi usimlazimishe fundi akushonee nguo wakati umepeleka material ni ndogo, unataka nguo yenye material kubwa. Unamwambia tumia hiyo hiyo itanifaa. Ikitoka unaanza kulaumu, mbona nguo yangu haiko kama niliyoiona kwenye mtandao. Kwa hiyo ukienda kwa fundi akikwambia hii nguo inaingia material mita 10, elewa kwa sababu yeye ameshapiga calculation kwa sababu ya ile nguo namna ilivyo. Kwa hiyo ni muhimu uangalie aina ya nguo, muulize fundi kwamba hii material inatosha kabisa kiasi gani. Kuna mtu anakuja hapa tunashona kitenge ambacho ni kama mita 5.5, nguo nzima inaingia kitenge kizima. Lakini kuna mwingine ana add hadi kitenge, lakini mtu mwingine anakuletea pisi ya nusu vitenge anakuambia nishone nguo ambayo mimi naitaka. Kwa angalia hata na material ambayo uko nayo inatosha kwa ile nguo. Kama haitoshi, shona nguo nyingine ambayo ni nzuri lakini material ulionayo inakutosha kwenye ile nguo nzuri. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia vitu kama hivyo. Kitu kingine nadhani ni mazingira pia ambayo unaenda, occasions ambazo unakwendea hiyo nguo, kwa sababu kuna nguo nyingine mtu anaweza akaishona akaivaa mara moja tu asivae tena. Ukiwa celebrity that fine. If you're not a celebrity you'll want to wear your clothes again and again and again. Kwa hiyo usivae tu kwa sababu unaivaa mara moja. Ikiwa mpya nguo inakuwa tamu sana. Hamna nguo mpya inamchukiza mtu. Anaweza akaivaa siku hiyo kuona wow, excellent. Ukitaka kuivaa tena unagundua hii haifai. Kwa hiyo angalia pia kama unataka kuvaa nguo ni occasion gani unakwenda kwa uvae nguo ya namna gani. Kingine again kama ambavyo nimesema maumbo na kila kitu. Sio kila kilichompendeza mtu mwingine kitakupendeza na wewe. Kwa hiyo pia ni muhimu kujifahamu. Na usisite unapofika kwa mfano kwa mafundi, hasa ni madesigner, labda mafundi wa kawaida haiwezekani, lakini ni madesigner. Umeenda umepeleka design yako, muulize itanipendeza? Ama yeye amekutengenezea design, una maswali, uliza kabla kwamba hii nguo itanipendeza, hii na hiki, hii na hiki, na uzungumze preference zako zote wakati unakwenda kwa mtu kwenda kushona, ili unapokuja kufanyia fitting ama kuja kuichukua urizike na ulichokipata. Lakini kingine ambacho mimi nakiona ni changamoto kubwa, wateja wengi anataka, anaamini, na ndio shida ambayo watu wengi hawaelewi. Ready to wears, kwa mfano ukija kama kwangu utakutana na ready to wears, unaikuta kama unakuta nguo ya dukani, utaitest, utaangalia, utachukua inayokufaa, utabeba, utaondoka nayo. Kama unakuja kwa ajili ya customize, maana ya customize ni kwamba nitakupima na utakuja for fitting. Kwa ni muhimu, yani fitting is an important component ya customized clothes. Hakuna customized clothes bila fitting. Kwa hiyo usitake tu kwamba unapokuja ukute nguo yako iko tayari unaibeba unaondoka, hutaikuta katika ubora huo. Kwa hiyo unapofika kubali kufanya fitting, jaribisha nguo yako, fundi atakwambia hii nguo inarekebishika kuwa ulivyoitaka. Ndio maana ya customize, kwamba unaipata kulingana na umbo lako. Maana hatufanani, hata kama wote tunavaa size 10, lakini size 10 tunatofautiana. Kuna size 10 labda kifuani kwangu mimi size 10 is enough, huku chini inanipoa. Ama mwingine juu inakuwa Kubwa, chini imenibana, lakini wote we wear size 10. Kwa hiyo maana customize ni kuhakikisha kwamba hata kama kifuani unavaa size 8, chini ni size 10, you get a cloth in that manner. Kwa ukija for fitting, kubali kufanya fitting, kubali mafundi wairekebishe, waifanye nguo yako kuwa bora inavyotakiwa. Kwa sababu tuna aina ya wateja ambao akija hataki fitting, ama akifanya fitting anaondoka. Mimi nime experience, najua kuna watu wengine wame experience, anaondoka au unamwambia hii nguo inarekebishika, na fundi anaona msema anabana hapa na hapa na hapa, nguo yake iko sawa, ama anaongeza hapa na hapa, mteja akiondoka harudi, anadhani ndo nguo yangu imekwisha haribiwa. Hiyo ni tofauti ya customized clothes na ready to wear. Ukitaka nguo ambayo unaikuta iko kwa ubora unaotaka wewe unaivaa tu, nenda kwenye maduka kama kwetu ama maduka mengine, chagua nguo ambazo ziko tayari uvae, lakini kama unataka customize, kubali kufanya fitting.
Bila shaka umejifunza. Kama unavyojua, muonekano mzuri una gharama, na gharama yake sio lazima tu iwe ya fedha, lakini pia kutafuta ushauri wa kitaalamu, subira na kuwa na uwezo wa kujaribu mambo mapya hata kama sio ulioyazoea. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.